Mnakumbuka ule mzee alibakanga watu wajukuu yake watatu, akabaka mama mkwe yake, akabaka shemeji yake.
Aliharibu mama yangu, na mama yangu alikuwa mgonjwa, alikuwa amekuja kuniona, akampeleka kwa nyumba hii, akalala na yeye. Mama yangu nilisikia mbaya.
Sijui kama mnakumbuka hiyo story ili happen on, ilikuwa around January hapo hivyo. Na huyu mzee akashikwanga. So kuna kitu bibi yake baada ya huyu mzee kushikwa na kuhukumiwa na koti afungwe maisha kwa sababu alikuwa amerape sasa kitukuu yake wa 5 years. Alibaka kitukuu yake ya 5 years. So koti ilikuwa imemshtaki kumfunga maisha. So kuna kitu huyu bibi yake amefanya enye imestua watu sana. Imestua watu wote. Lakini before that wacha niwakumbushe tu na aka ka video kidogo.
Ni umati mkubwa unaojitokeza nyumbani kwa Bernard Ndeta baada ya taarifa yake kumbaka mtoto wa umri wa miaka 5 kuzagaa katika kijiji hiki cha Emulomonye. Mkewe kwa jina Salome Hayati kwa huzuni anatueleza kuwa hiki si kisa cha kwanza kwa mzee huyu kutekeleza.
Watoto wangu watatu wa mtoto wangu wanalalanga hapa kwa nyumba. Eh? Huyu msaa amepitia hao watoto wote. Eh? Mchana kama nimetoka, anachukua mtoto anampeleka kwa nyumba, anampatia switi. Kichwa yake imeharibika, mimi hapana jua. Sasa ndio ameenda kwa huyu mtoto Chelsea. Ndio nikasikia uchungu. Nikaambia mtoto wangu, sasa huyu mtoto fanya nini? Peleka huyu mzee mbele asemeko maneno ile anaendanga kwa watoto.
Kinachomkera hata zaidi Hayati ni kuwa mamaye mzazi hakusazwa na bwana huyu mwenye uhayawani huu. Arifiwa kuwa Bernard huwatishia maisha na wabaka, jinsi anavyoeleza dadaye Emilia Mkonesi ambaye pia amembaka mara kadhaa.
Semanga ati mimi ni mpumbavu, ati siwezi ongea mbele ya watu. Ati akasema namna hiyo, anasema ati mimi mjinga, ati hata anaweza kunipiga hata tena anichinje huyu. Alikuwa anasemanga ati anipige tena, ati nitafute bwana, ati niende kwa ati anipige anirepu.
So guys, ni venye mmeona. Wacha niwaambie guys, hii dunia ina maajabu. Yaani huyu mzee venye mumemuona na hiyo miaka yake na mandevu kukaa amezeeka, ako na watoto, ako na wajukuu, ako na kitukuu. Alifika mahali akaanza kufanya kitu ambayo ilistua watu sana. Na kitu ambayo imestua zaidi ni wakati huyu mzee amehukumiwa, bibi yake amecome up hata mwezi moja ijaisha. Mwezi moja ijaisha. Bibi amekuja akatoa neno ambaye imestua dunia mzima. Piga like hapo kwanza, like the video. Unajua mlisema niwakumbushange, kuna wengine wana watch na wanasahau ku like. Like the video, na kama wewe ni mgeni kwa hii channel kabisa, make sure umesubscribe, join our team, subscribe hapo, piga like, comment tukisonga. So guys, huyu mzee ilisemekana ama alishtakiwa wakati ile ambapo alishika na kubaka mtoto wake mjukuu kitukuu wa miaka 5. Unaona? So huyu mzee bibi yake mwenyewe akaconfess mbele ya wazee wa mtaa, mbele ya kijiji, mbele ya machief, mbele ya wazee wa kanisa, mbele ya familia kwamba ni tabia ya huyu mzee. Na huyu mzee alibaka watoto wajukuu yake watatu. Unaona? Na kuharibia sana, kuna wakati mama mkwe yake ambaye ni mama mkwe, mama ya bibi yake, alikujanga kumtembelea akiwa mgonjwa. Cha kustajabisha, huyu mwanaume alidanganyanga huyu mama na akamshika cha nguvu akiwa mgonjwa. Mama mkwe yake, can you just imagine? Can you just imagine? Hiyo mambo iliumiza sana bibi yake, na wakati bibi yake akijaribu kuulizia huyu mzee, kwani wewe umerogwa ama ni nini inaendelea? Ni nini mbaya? Mimi ndaambia watu, ndaambia familia, huyu mzee ilikuwa inasemekana alikuwa anatishia huyu bibi yake akimwambia nini? Mimi nitakuua. Ukijaribu tu kupanua mdomo yako uambie watu kitu imehappen, mimi nitakuua. Na huyu mzee si ati ilikwamia hapo. Huyu mzee tabia inasemekana ilianzanga na watoto wake.
Ilianzanga na watoto wake kitambo. So ni tabia ambaye ilikuwa amezoea. Ni tabia alikuwa amezoea kuifanya. Na akatoka kwa watoto yake, akakuja kwa wajukuu yake. Akakuja kwa wajukuu yake. Umesikia huyu mzee ni tabia amefanya mpaka kwa majirani. Mpaka kwa, yani ni tabia aliendelea kuifanya hivyo hivyo. Sasa guys, nataka nikuambie kitu imefanyika. Huyu mzee alishikwa. Na sababu ilipelekea yeye ashikwe ni wakati alishika kitukuu yake wa miaka 5. Akamwharibu, akamfanyia mambo mbaya, huyu mtoto akaharibika kabisa. Sijui kama mnakumbuka hiyo story. Alimharibu sehemu yake kabisa kabisa ikaharibika. Na ndo maana huyu bibi yake akasikia uchungu, akaona hapana, hii imezidi, siwezi endelea kunyamazia huyu mzee, tabia yake imezidi zaidi. Na hapo bado tukablame huyu mwanamke kwa sababu how comes akanyamazia wajukuu walidhulumiwa, Yeye akinyamazia kitishiwa kuuawa. Mama yake mzazi, mama mkwe, yani huyu bibi ungeshindwa, kwani alikuwa amerogewa hapo? Kwani alikuwa amekorogewa? Kwani alikuwa amekanyagiwa nini ama amefungiwa nini? Kwa sababu how comes mtu alale na mama mkwe, na mama yako mzazi, tuseme mama mkwe, mama yako mzazi, alafu wewe urudi uendelee kuishi na yeye na ulale na yeye bado. Na anyamazie asireport that case na ambie mama yake hii mambo acha iishe, tuongelelee mambo iishe, mzee ameomba msamaha, mambo hii, mama mkwe naye akanyamaza na akaenda. Utashindwa ni nini ilikuwa inaendelea? Hiyo ni ujinga ya hali ya juu. Na ujinga ikuishia hapo. Sasa kitu itakusurprise na itakustua ni kitu huyo bibi yake tena amefanya baada ya serikali kuamua kuchukua hatua na kuchukulia huyu mwanaume hatua. So guys, huyu mwanaume alishikwa. Alishikwa baada ya kufanya nini? Kujaribu kubaka mjukuu wa miaka 5. Akamharibu, akashikwa na wazee. Kwanza alipigwa vibaya sana, walitaka kumuua, serikali ikaingilia. Sasa baada ya kushikwa, ameenda akawekwa rumande miezi yote. Akawekwa rumande, akawekwa rumande, akawekwa rumande, serikali ikifanya uchunguzi, na yenyewe serikali ikafanya uchunguzi na ikapata huyu mwanaume, huyu mzee ni nini? Ako guilty. Evidence ikatolewa zote. Ako guilty. Na wakati amepatikana guilty, koti ikaamua kufanya hukumu yake. Kama kawaida koti za Kenya, in case hii kitu ingekuwa imehappen kwa nchi nyingine, kuna nchi zinakuanga strict, hii ingekuwa ni kuuawa direct. Huyu mzee angefaa auawe the same day enye koti ilitoa hukumu. Kama ingekuwa ni nchi nyingine, kuna nchi sheria yenyewe iwezi estate ujinga kama hii. Hii ni upumbavu wa hali ya juu, kwa sababu huyu mzee amepima. Unajua kishikwa ilikuwa inakaa ni kama ni mtu hayuko normal, ni mtu chizi chizi, ni mtu ni kama, yani mambo amefanya ni mtu utaona hapana, huyu mwanaume hayuko normal. So koti unajua before ikujaji lazima ikupeleke, ikupime, ione kama akili yako iko timamu. Huyu mzee alipatikana ako 99% normal. Kila mwanadamu anakuanga ka abnormal 1%, hata wewe na mimi tuko abnormal 1%. So huyu mwanaume ako normal 99%. Na wakati alipatikana kwa 99% abnormal na amebaka wajukuu yake watatu, amebaka si ati ni mara moja, ni kitu amezoea, yani aliwazoesha mpaka wajukuu wakazoea, basi ni hivyo. Guka ndo anachovya asali, mpaka wamegrow, wamekuwa wakubwa wakijua guka ndo wa kuchovya asali. Haya, akakuja kwa kitukuu. Before kitukuu, mama mkwe. Before mama mkwe, dada yake, dada ya kutoka tumbo moja, baba moja, mama moja, akamfanyia hizo maneno. Naona umewatch mpaka hapa na hujapiga like, piga like. Haya, akakuja kwa kitukuu ndo akashikwa. Sasa ingekuwa nchi nyingine angefungwa, angehukumiwa kinyongo. Kama kuna nchi ziko na sheria kwa Waarabu, Hiyo ingekuwa ni kinyongo direct. Sasa Kenya akahukumiwa nini? Afungwe life sentence. Unaona? Lakini cha ajabu, habari zimenifikia kwamba bibi yake alikubali mzee afungwe maisha, iko sawa. Lakini hata wiki ijaisha, ndugu yangu, believe me or not, bibi ameenda akasema mzee aachiliwe. Hey, hii dunia iko maneno. Bibi mwenyewe mwenye ameclaim mzee ni mubaya, mwenye amekuwa shahidi witness ya kuconfess na kusema yeye alishuhudia na yeye anajua story yote. Bibi ndo ameenda akasema nini? Mzee aachiliwe. BIGY TV family, hii ni maajabu. Hii ni maajabu. Fans wangu, hii ni maajabu. Yaani mwanamke ameenda kutetea mzee na the reason yenye anapeana anasema yeye amekosa usingizi, ajezoea kulala mwenyewe kwa miaka yote wameoana more than 30 years. Yeye amezoea kulala na mzee yake. So anataka serikali iachilie mzee yake kwa sababu yeye ndo alimstaki. Sasa yeye amekuja kufanya nini? Kufutilia mbali kesi. Mzee aachiliwe, ana kesi, yeye anataka mzee yake arudi, waendelee kulala pamoja, maana amekosa usingizi. Hii ni maajabu watu wangu, hii ni maajabu. Kenya iko na mambo mengi. Kenya iko na mambo mengi, na ndio unasikianga mambo ya watu wawili. Hey, kweli usiingilie, lakini hii naye ni ya upumbavu ya hali ya juu. Hii naye ni upumbavu ya hali ya juu. Hata kama wanasema mambo ya watu wawili usiingilie, hii naye imepita. Hii naye watu wangu imepita. Anyway guys, nawapenda sana and thank you for watching this channel. Kama hujasubscribe na wewe ni mgeni, make sure umebonyeza pale kwa subscription button imekublingia na ufinye notification bell, alafu kumbuka kulike the video na kucomment hapo maoni yako kwa comment section manze. Na situseme Mungu awabariki sana kwa kusupport hii channel na kwa kuwatch. May God bless you na akukeep safe na akuzidishie, si ndio? Kama ni mgonjwa upate kupona. Goodbye guys, see you in the next video.